Mtume alayhi salatu wassalam anatubainishia kwamba kiyama kitakuwa ni siku ya Ijumaa, wala hakuna tanaqud wala taarudh katika hadithi hizi. Hakuna anayejua kiyama isipokuwa ni Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kiyama kitakuwa ni siku ya Ijumaa, lakini ni Ijumaa ipi? Tarehe ngapi? Ayu shahrin? Ayu sana? Ijumaa ya mwezi upi? Ya mwaka gani? Ya tarehe ngapi? Bado haijajulikana hiyo siku itakuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala taqumu saatu illa yaumul jumua, lakini ni Ijumaa ipi? Allah subhanahu wa ta'ala qad istathara fi ilmi alghaibi indah. So masala yanayofungamana na kiyama ni katika yale mambo matano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwamba ni katika mambo ambayo amehusika nayo yeye peke yake. Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Qala fa akhbirni 'ani as-sa'ati, nielezee kuhusu kiyama ni wakati gani? Qala sallallahu alayhi wasallam, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, yule anayeuliza na anayeulizwa katika hili wote wawili hawana elimu ya kiyama ni lini. Jibril alayhi salam amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbirni an amaratiha, ikiwa hujui kiyama ni lini basi nielezee alama zake. Amarat yani alamat wa dalail, nipe alama za kiyama. Na hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Alipoficha jambo la kiyama, hii ndiyo faida Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameficha jambo la kiyama, la ahada ya'lam mata saa, lakini kwa kuwa amelificha jambo la kiyama, rahma yake kwa waja wake akawawekea vitu vinavyoitwa amarat, alamat. Wa hadhihi min rahmatillahi azza wa jalla biibadihi. Kaif? Ni kwamba jumla ya kwamba kiyama kimefichwa, lakini Muislamu akizijua zile alama zake, kuna mambo mawili muhimu anayapata. Kwanza, yazdadu imanuhu, yazdadu imanuhu, imani yake inazidi. Kila alama ikitokea anapata imani yake kupanda juu, kwa sababu anasadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume kweli kasema kweli kutatokea kadhaa na kumetokea kadhaa na kumetokea. So anazidi kuona thabat katika dini ya Uislamu, kwa sababu anaona kile aliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokea. Na waumini wanakuwa na yaqini katika mahali panapotokea fitan fi akhiri zaman, imani yao inazidi kupanda kwa sababu yale yaliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanaoyaona, yushahidunahu bi ummi ayunihim. Hiyo ni faida ya kwanza, ziyadatul iman wathabat ala dini lislam. Pili ni kwamba alama zile zitakapotokea ndio inazidi imani yako juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuthbitu misdaqiyata an-nabiy alayhi salatu wasallam, inapata kuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkweli, ma kana kadhaban alayhi salatu wasallam, kwamba aliyolielezea limetokea, aliyolielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam limetokea. Hii ndiyo hikma ya Allah azza wa jalla kuweka alamat. Na katika faida vile vile ahlul ilmi wanasema likay yasta'idda almu'minu limautihi, ili muislamu azidi kufanya istidad, maandalizi ya kiyama. Ukishatajiwa alama za saa, muislamu unafanya istidad, na ndiyo makusudio ya kutajwa hizi alama za saa. Si watu kuja kutajiwa alama za saa watu waje wapumbazane tu. Jibril nani, Juja wa Majuja atakuja vipi, yuko vipi? Yeye wasikiliza kama story tu. Isa ibn Maryam atateremka, kisha basi wewe waliwazwa tu na zile story, kutatokea kadhaa, tuluu shamsi min maghribiha, tatafaraj indama tasma hadha alkalam. La, maksudio ya hizi saa, alamat saa, ahbabi fillah, ni watu wafanye istidad liyaumi alqiyama, liannaka kullama tara alama, unapoona alama unajua kwamba kweli kiyama kimekurubia, nahitajiwa mimi nifanye istidadi ya kukutana na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Na alamatu saa, Alamatu saa zimegawanyika sehemu mbili. Kuna alama ambazo ni ndogo, kuna alama ambazo ni kubwa. Zile alama ndogo za kiyama kuna ambazo zishatokea tayari, qad inqadha wa intaha. Mojawapo katika alama ndogo ni bi'thatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kutumilizwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni alama mojawapo katika alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu ana wasaatu kahataini, mimi nimetumilizwa baina yangu mimi na kiyama ni baina ya hivi vidole viwili. Wa ashara bi isba'aihi as-sababata wal wusta, hivi yani hatuko mbali mimi na kiyama. Idhan ni katika alamatu saa kutumilizwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, min alamati saati sughra. Kwa hivyo katika alama ndogo kuna zilizotokea, inshiqaqul qamar, mwezi kupasuka na mengineo. Kadhalik kuna alama ambazo zinatokea saa hii tuko bado zinaendelea kutokea alama ndogo, kakathrati lharj, kukithiri kwa mauaji, kama tunavyoona vile watu wanavyouliwa katika dunia hii, mauaji ya kikatili, halaiki ya watu, alqatl. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayakthuru alharju, kutakithiri mauaji. Tunaona kathratu zalazil, kukithiri kwa zilzala, tetemeko ya ardhi, kukithiri kwa jahl, ujinga, kukithiri kwa zina. Kullu hadhihi ni katika alama ndogo ambazo zinaendelea kutokea sasa hivi, na kuna alama ambazo ziko mbele hazijatokea, tunazisubiri zitatokea katika alamatu sughra. Ama alalamatu alkubra, alama kubwa ni zile alama 10 alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja, kwamba hizi alama kubwa zikianza kutokea basi hakuna tena muda, zinafuatana. Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amaratu mawdu'atun fi silk, alama zile kubwa 10 ni kama tunda zile au tasbihi iliyotiwa kwenye uzi. Fa idha quti'a as-silk, ukikatwa uzi, yatba'u ba'daha ba'dan, zitakuwa ni zenye kufuatana baadhi yake kwa baadhi, yani hazina muda hizi zile 10 alamat as-saa al-kubra, mojawapo ikiwa ni khuruju ad-dajjal na Yajuj wa Majuj, Isa alayhi salam, kuteremka kwa Isa alayhi salam, khuruju au tuluu shamsi min maghribiha, jua kuchomoza upande wa maghrib. Kadhalika khasfun, khasfu mbili, mitetemeko au mididimiko ya ardhi miwili, moja bil mashriq, moja bil maghrib. Kadhalika narun, moto ambao utakuwa ni wenye kutoka zama za mwisho kuwafukuza watu wakitoka kwenye makaburi yao kuwapeleka kwenye ardhul mahshar, ardhi ya kufufuliwa ambayo ni ardhu Sham. Watu wakitoka kwenye ardhi zao watakuwa hawajui mahali pa kwenda, waende wapi. Kwa hivyo utatoka moto kutoka sehemu za mashriq, utakuwa ukiwafukuza watu, yani unakuja hivi kutaka kuwachoma. Sasa watu watakuwa wakiukimbia kule, kuukimbia ule moto, ndio wanaelekea kwenye ile sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wawe ni wenye kusimama wahesabiwe, ardhul mahshar ambayo ni ardhi ya Sham.